Hapa ni ndani ya VIRABONDO TV. Moja kwa moja tunakwenda kuwafikishia habari ya leo. Tutakwenda kuwaletea habari ambayo imevuma sana kwenye social media, ni kufatana na driver wa Amazon yule ambaye anakuwa akifikisha mzigo manyumbani kwa watu. Ya ndugu mtazamaji na mpenzi wa VIRABONDO TV, nitakuomba kuwa makini sana kipindi unapo-order vitu online. Sasa hivi dunia imekuwa mbaya. Mnajua watu wenye uwezo sasa hivi wametuletea kirusi hichi cha corona ili kuja kutuangamiza. Na kwa sasa hivi corona imeshaangamiza watu wengi, imewaua maelfu na maelfu wa watu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakacho kukuomba ndugu mtazamaji na ndugu mpenzi wa VIRABONDO TV, kipindi unapoorder kitu online kuwa makini sana kipindi wanakuja kukufikishia kitu mlangoni kwako. Vaa gloves mbele ya kukichukua hicho kitu, na ukiwa na uwezekano kama una sanitizer ni vizuri sana unapulizia hiyo box na unakwenda kuiweka mbali sana na watoto, kwa sababu kuna video hapo mbele nitakwenda kuwawekea, mtaona deliver fulani wa Amazon ambaye alipewa mzigo kwenda kumfikishia mtu nyumbani kwake. Huyo deliver alikuwa ameshajiona kwamba ameathirika na virusi vya corona, akawa anachukua mate na kuwa anapaka kwenye hiyo box ili apite na waambukiza wengine. Kwa hiyo nitawaomba ndugu zangu tuchukue tahadhari sana na tutizame gisi gani ya kujilinda dhidi ya haya magonjwa, kwa sababu virusi vya corona viko tofauti kwa kuambukiza kama gisi maradhi mengine yanavyoambukiza, kwa sababu tulikuwa tukichukulia ukimwi ndo maradhi mabaya sana hapa chini ya jua, lakini ukimwi wenyewe hauambukizi kama gisi corona inavyoambukiza. Ukimwi ulikuwa ukiambukiza kwa njia hizo za kutumia ngono, lakini sasa hivi corona virus inakuwa ikijiambukiza kwa njia ya hewa, na kipindi mtu ambaye ameathirika na corona virus akitemea mate fasi, yale mate yanakaa pale kwa muda, na kipindi ukienda ukigusa pale na ukijigusa kwenye sehemu za uso wako, hapo utaweza kuwa umeambukizwa. Kwa hiyo inatakiwa ndugu zangu tuwe makini sana, haswa sisi wapenzi wa kuodi vitu online, tuwe makini sana. Sasa hivi imeonekana, na kwa sababu huyu bwana wa Amazon kashikwa kwa sababu kwenye hiyo nyumba kulikuweko na kamera. Sasa jichukulie kama nyinyi wengine mnaokaa katika manyumba ambayo haina makamera, ingekuwaje? Kwa hiyo chukua tahadhari sana. Kitu ambacho nitakwenda kukupatia onyo leo ni kipindi unapoodi kitu online na ukihakikisha kitu kimefika mlangoni kwako, vaa gloves za plastic, chukua kile kitu ukiwa na sanitizer, ipulizie sanitizer. Kwa hiyo nakwenda kukuwekea video hapo, usikose kusubscribe na kwenda unafuatilia mambo yetu. Hii ni VIRABONDO TV. Itizame hii video afu utapita unajionea mwenyewe gisi huyu jamaa wa Amazon gisi alivyofanya.
It's horrifying. It's upsetting.
Tammy Minoff couldn't believe what she saw in this video showing an Amazon delivery driver who appeared to spit on his hand and wipe it on a package delivered to her neighbor's door. The video posted to social media shows the gross scene that unfolded around 6 o'clock Thursday night in Hancock Park. The recipients didn't want to go on camera, but say they went to retrieve the package and noticed it was wet. At first, they thought a dog had urinated on it, so they decided to look at their Ring camera video and were horrified.
The proof was in the pudding, seeing that video, and they just wanted us all to be warned and be on the lookout.
The residents quickly decontaminated themselves and called police and Amazon. We also reached out to the company, who told us the delivery person is no longer delivering packages for the company. And, quote, "We are aggressively investigating. If it truly was a malicious act by the driver, we will be sure he is held accountable up through and including law enforcement action." Meanwhile, the residents say they posted the incident on social media to warn their neighbors, and Tammy Minoff is glad they did.
I hope it's really taken seriously by Amazon and everybody in charge. It's serious.
Now, the people who did receive that package tell me that they weren't sure if it was a deliberate act, but they say during this pandemic, it was definitely could be described as reckless. Now, at this point, I did reach out to the LAPD to see if they are following up on it, and they haven't gotten back to me. That's the latest live here in Hancock Park. We'll send it back to you guys in the studio.
Ya, dunia imekuwa mbaya. Dunia imekuwa mbaya sana, inatakiwa tuchukue tahadhari. Hii ni VIRABONDO TV ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe, like na kucomment.
Endelea kuwa unatufuatilia ili uwe unajipatia mambo matamu. VIRABONDO TV.